Siku 10 za maombi 2025. Neno kuu, bali wewe usalipo. Siku ya sita, ufalme wako uje. Fungu elekezi Luka 17 mstari wa 21b. Ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Pendwa msikilizaji, katika Luka sura ya 19 Yesu anajitolea kuingia katika nyumba ya Zakayo. Kisha Yesu anasema, leo wokovu umefika nyumbani humu. Napoangalia aya ya 9, Yesu anapoishi nyumbani mwako, mbingu yote iko hapo. Na kabla hujaingia ufalme wa Mungu, lazima ufalme wa Mungu uingie moyoni mwako. Katika Yohana 17, Yesu hakuomba kwamba wafuasi wake waondolewe kimwili kutoka ulimwenguni, bali kwamba wasiwe wa ulimwengu. Yohana 17 aya 15 na 16. Pendwa, lazima tuzoee kuishi hapa leo kama ambavyo tutaishi mbinguni. Ikiwa tunajikita kwa mambo ya ulimwengu, tutakuwa kama ulimwengu. Biblia inasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo, Mathayo 6 na mstari wa 21. Lakini kama tukijikita kwa Mungu na kwenye ufalme wake, ufalme wake utakuwa ndani yetu na karibu nasi. Mama Ellen G. White katika kitabu cha Medical Ministry ukurasa wa 252 anaeleza nyuso za wanaume na wanawake wanaozungumza na Mungu ambaye ulimwengu usioonekana ni halisi kwao huonesha imani ya Mungu. Wanabeba pamoja nao angahewa la mbinguni kunjufu na la kupendeza. Bwana anatuhitaji tuzingatie hayo. Yesu anakuja hivi karibuni, lakini kwa wewe kuwa tayari kuingia ufalme wake pale atakapokuja, lazima uwe na ufalme wake ukiuishi ndani yako sasa. Lazima uombe kila siku, Bwana, naomba uje na ufalme wako ndani ya moyo wangu leo. Mungu anakuita kuufanya ufalme wake kuwa halisi leo kwa njia ya maombi, usomaji wa neno la Mungu na huduma ya furaha. Ishi hapa kama utakavyo kuishi mbinguni. Iruhusu mbingu ikae ndani yako, kuwa mkono wa Mungu hapa, kama ambavyo watu wa imani walikuwa mikono yake hapo kale. Wito wangu asubuhi ya leo, Mungu anataka kuhamishia ufalme wake moyoni na nyumbani mwako leo na kila siku. Anakutaka uzoee kuishi katika uwepo wake kama raia wa mbinguni. Kila siku ialike mbingu ndani ya moyo wako na kuruhusu upendo wake umwagike kwa wengine kupitia matendo yako. Bwana akubariki na tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunaomba utusaidie kuishi kama raia wa mbinguni. Kuanzia leo, geuza macho yetu kutoka kwetu ili tuangalie wengine. Ni mtu gani karibu nasi anahitaji sikio la kumsikiliza hivi sasa? Nani anahitaji chakula cha ukarimu au nguo kwa ajili ya watoto wao? Nani anahitaji kusikia ushuhuda wetu kuhusu nguvu ya Yesu inayobadilisha? Zungumza na mioyo yetu na usimamishe ufalme wako katika maisha yetu leo, kwa jina la Yesu, amina. Pendwa, barikiwa sana.